Tumesema kwamba mu'min sifa yake ni kutengeneza kitu chochote kile. Mu'min hakubali akione kinaharibika, atakitengeneza. Kwa hivyo ukijiona wewe una sifa ya kutengeneza mambo, fahamu kwamba wewe ni mu'min, na ukijiona una sifa ya kuharibu mambo, fahamu kwamba wewe ni mnafiki. Mu'min hakubali amuone mtu na mkewe hawafahamiani, atakwenda kuwasuluhisha ili wafahamiane. Hakubali kuona marafiki wawili au washirika wawili hawafahamiani, atakwenda akazungumze nao. Hakubali mu'min aone majirani hawaelewani, atataka kuwapatanisha lazima ili wapatane. Akimuona baba na mwanawe au mama na mwanawe hawafahamiani, hakubali, lazima awaeke kikao ili ajadiliane nao kwa mujibu wa uwezo wake, kujaribu kuleta ukaribu wa mahusiano kati ya hawa ambao ni wajibu wawe karibu. Hakubali mu'min hata siku moja aone mambo yanaharibika, isipokuwa atayatengeneza. Lakini mnafiki ni kinyume chake. Akiona watu wamefahamiana vizuri, mke na mume, ataanza kutia uchoko nako wa huku na kule. Akiona baba na watoto wake, mama na watoto wake wanafahamiana, atataka aharibu. Washirika, majirani wanaishi vizuri, atataka aharibu vyote. Yeye kazi yake ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye yani furaha yake inakamilika pale anapoona anaharibu. Kwa sababu ni mtu wa matamanio, ni mtu anayefuata matamanio yake. Kitoto cha watu kimetulia cha kike atakichokonoa, akifanyi hivi akifanyi vile, mpaka akitoe katika heshima. Kitembee uchi, makwapa nje, nywele zinaonekana, avae viguo vya kumbana. Hapo sasa yeye anaona raha kwa sababu kafanikiwa katika muradi wake. Mnafiki hakubali mpaka avunje mahusiano yaliyopo kati ya mtu na Mola wake. Ataeneza fikra potofu ili awatoe watu katika itikadi sahihi ya dini yao, awaingize katika mafikra yaliyokuwa sio. Wewe unaishi katika ulimwengu gani? Wewe hata dishi hujaweka nyumbani kwako? Lilete dishi utizame, uje upikwe. Utapikwa wewe na mkeo au wewe utampika yeye pamoja na watoto wake? Manake kama ilikuwa nyumba inasaliwa, likiingia dishi sala zitaachwa, yatafanywa maovu yaliyokuwa hayajafanywa, na si hasha ikaje ikatokea talaka kwa hayo hayo madishi yanayoingizwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo mtu lazima awe makini. Mimi mara moja aliniuliza jamaa, akanishangaa sana, aliniambia we una TV nyumbani kwako? Nikamwambia sina. Unayo simu ya kisasa? Nikamwambia simu ya kisasa ninayo. Vipi imo unatumia? Nikamwambia situmii sana. Vipi Facebook? Nikamwambia situmii. Vipi? Aliniuliza mambo ambayo mimi siyajui kusema kweli mengine. Instagram nikamwambia natumia lakini si sana. iPad unayo? Naambia sina. Kwani wewe huna watoto? Naambia ninao. Wangapi? Nikamwambia kadhaa. Anaambia hawatumii iPad? Naambia hawatumii. Hata huyo mkubwa wao hatumii? Naambia hata mkubwa wao na mdogo wao wote hawatumii. Kaniuliza maswali yote aliyoniuliza ilikuwa na mjibu kwamba sina. Kila aliniona mtu wa ajabu sana sana sana, kwamba niko nyuma na ulimwengu. Ulimwengu wa kisasa, mtoto aingie kwenye Instagram, aingie kwenye Facebook, sijui aingie sijui kwenye madude gani mengine chungu nzima, sijui TikTok, sijui ni uhuni mtupu unaooneshwa pale na mashaka yaliyopo chungu nzima, mashaka kwenda mbele. Kwa hivyo muumini wa kweli ni lazima awe mwangalifu tena sana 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 katika vitu anavyoviingiza nyumbani kwake, katika maisha anayoishi na ndugu zake, katika maisha anayoishi na wazazi wake, majirani zake, marafiki zake, mke wake, watoto wake, na katika kuhifadhi mazingira kiujumla. Muumini wa kweli haharibu vipando vya watu. Una hasira na mtu, unakwenda kumuingizia ng'ombe kwenye shamba yake, anakula, anaharibu kila kitu. Wewe si muumini wa kweli, wewe una sifa za unafiki. Kama ni muumini wa kweli, unatengeneza palipoharibika, sio unaharibu ambapo pametulia.